Vile vile kwa mara nyingine tumeweza kukutana na wafanyabiashara ndogo ndogo katika maeneo haya. Tutauliza sio muda mrefu hivi punde kwamba nini adha yao zaidi katika maeneo haya. Rekodi. Hapa tumekutana na bibi Sauti. Unaitwa nani bibi mkubwa? Sauti.
Naitwa Hadija Mohamed Mkani. Hapa kero yetu kusema za kweli, maisha yamekuwa magumu.
Nini kero zaidi katika maeneo haya?
Kero zaidi choo hakuna, ufagiaji wa sehemu hii hakuna.
Choo.
Yaani tunalipia ushuru wa 500 500 na biashara zenyewe zimekuwa ngumu, tunarudi saa ingine hatuna hata senti 5.
Lakini tumesikia kwamba katika maeneo haya wanaolipa ushuru ni wafanyabiashara, sio nyinyi wauzaji.
Unanunua nini? Nyanya Twende.
Vipi kuhusiana na swala hili?
Kusema za kweli, tunaona kero ni kubwa sana, kero yetu kubwa, yaani biashara tunalipiwa 500, 200, 300, hatuna maendeleo ya aina yoyote, hatuna msaada wa aina yoyote. Choo hatuna, maji hapa anapokusia hapa katika eneo letu mvua ikinyesha, watu pa kupanga sehemu hatuna, soko hatuna.
Shukrani. Nini sasa wito wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na maeneo haya mnafanya biashara?
Tunaomba serikali tuangalie sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, watuangalie sana.
Shukrani. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la kijiji Shukrani. Kwa muda huu sasa tuko katika soko la maharage baada ya kutoka kule soko la nani, soko la ndizi, baada ya kuangalia na kero mbalimbali ambazo zinawakabili wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko la ndizi. Hapa tuko soko la maharage au wanaita wenyewe mahakama ndogo ya maharage katika kijiji cha Tundu. Mheshimiwa, unaitwa nani? Huyu bwana ni Festo. Huyu bwana ni bwana Festo Epimaki, lakini yeye ni mchuuzi wa biashara ya maharage katika eneo hili la mahakama ndogo ya maharage katika maeneo haya ya Ikina. Vipi, changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo katika biashara yenu kwa ujumla?
Changamoto tunazo nyingi. Kwanza upatikanaji wa mali yenyewe,
Sauti.
alafu kutokuwa na mitaji ya kufaa katika biashara hii nayo inachangia.
Lakini leo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, vipi kuhusiana na kupanda kwenu na kushuka kwa biashara maharage katika maeneo haya?
Bei bado ni zile zile za siku zote.
Hamjaweza kuongeza kwa sababu tu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hatujaongeza.
Tunaendelea kuwepo katika maeneo haya ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa soko la maharage katika eneo la Kina. Mheshimiwa, unaitwa nani? Bwana Filipo, vipi hali ya biashara kwa ujumla katika maeneo haya?
Thamani imesimama bado.
Biashara tunapambana nayo kutokana na hali ngumu. Biashara tunapambana nayo ndio hivyo, tunapambana nayo kutokana na hali imeshakuwa ngumu sasa hivi.
Hivyo unafikiri ugumu wa biashara ya maharage sasa hivi katika soko hili inasababishwa na kitu gani zaidi kwa ujumla?
Kutokana na hali ya hewa, maanake hali ya hewa mwaka huu imekuwa sio rafiki. Kwa hiyo ina maana watu uchumi umeshuka sana kutokana na mali zimeoza, zimeharibika sana.
Sasa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi hali ya upandaji wa maharage katika maeneo haya au kwa ujumla tunaenda katika kilo shilingi ngapi?
Kilo ni shilingi 2500.
Ambayo ni bei ya kawaida ile ile.
Ni ile ile.
Hawa ni wafanyabiashara wale bado waliokuwa na wamekuwa na hofu ya Mungu kwamba biashara yao hawakuweza kupandisha eti kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, eti kwa sababu ya Waislamu wamefunga. Wao wanamjua Mungu vile vile, biashara iko katika hali ya kawaida kabisa kabisa. Nini sasa wito wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hii ije tupambanie kiwikale, tuwezeshe ili tuweze kufanya kazi.
Shukrani. Tunaendelea kuwepo katika maeneo haya ya soko la maharage au mahakama ya maharage katika maeneo haya ya Ikina. Hapa tumekutana na mchuuzi mdogo wa biashara hii. Mheshimiwa, unaitwa nani mheshimiwa?
Naitwa Messi Mhago.
Bwana Hamisi Mwago, vipi bei ya maharage kwa ujumla tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Maharage bei ya kawaida tu, kama hayo njano sasa hivi shilingi 3000, hiyo kipapi hiyo shilingi 2500.
Ndio. Tulitegemea kwamba baada ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Bei za bidhaa zitakuwa zenye kupanda juu kabisa kabisa. Vipi bei imekuwa bado ni ile ile?
Bado havijapanda kwa sababu kama huko juu huko mlimani huko ndizi bado zipo nyingi sana, zinashuka kwa wingi. Viazi kama hivyo viko vingi sana, bado vinashuka, hazijapanda bei.
Nini sasa wito wako kwa wafanyabiashara kama wewe wanaofanya biashara kama hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa wengine wakiendelea kupandisha bei kwa ujumla?
Mimi naambia kwamba wasipandishe bei kwa sababu mazao huko juu yako mengi sana, na waje uchukue, waje ununue.
Shukrani. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio, mahakama ya Maharage, maeneo ya Ikina. Shukrani jazila.